Yes, dakika 90 zimetamatika hapa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar umemalizika kwa goli 5-0. Pape Ousmane Sakho akirejea kambani mara mbili, lakini pia Mzamiru Yassin akihusika katika kupachika magoli. Nimekutana na shabiki ambaye anatamba kwelikweli anapokuwepo uwanjani, Mudi wa Simba. Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumzia tathmini ya dakika 90 za mchezo chini ya kocha Juma Ramadhan Mgunda. Hii ni Simba Sports Club Fans TV inakuletea matukio yote ya uwanjani, matukio yote ya mashabiki, matukio yote ya wadau ambao wanashabikia club ya Simba. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunakifanya. Naitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nyuma ya kamera niko na Asteri. Mudi wa Simba, mambo vipi?
Bwana fresh, niambie ndugu yangu.
Shwari, uko poa kabisa?
Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, yani tuko afya tele kama unavyoona na full shangwe. Matokeo haya ndio tulikuwa tunayahitaji wana Simba. Naamini kila mwana Simba leo ametoka kifua mbele yani.
Mmetoka kupoteza dhidi ya Azam, lakini mmesema potelea pote, aliyopita si ndwele, tunaganga yajao. Leo mmeshinda goli 5-0. Nini ambacho umekiona cha tofauti katika mchezo uliopita na mchezo huu wa leo?
Ninachosema ni kwamba tulipoteza kweli mchezo uliopita, lakini ni moja ya mchezo, kwa sababu katika mchezo timu yoyote hata iwe bora vipi, hata iwe kubwa vipi, yani kupoteza kupo. Kwa hiyo kupoteza ni moja ya mchezo. Leo tumekuja makosa kama anavyosemaga mwalimu wetu Juma Mgunda kwamba tumefanya makosa, tulipofanya makosa tutaparekebisha, patakuwa pazuri zaidi, na tulikofanya vizuri tutapaboresha, panakuwa bora zaidi. Kwa hiyo msemo wake umedhihirisha leo kwamba makosa yaliyofanyika mechi iliyopita kwamba ameweza kurekebisha, na leo kila kitu, kila mtu ametoka leo ana furaha, kila mshabiki.
Kiwango cha wachezaji ambao wamecheza leo wamedeserve kushinda goli 5, lakini pia umeona kikosi ambacho kimecheza na Azam kuna wachezaji ambao walikosekana. Kurejea kwa wachezaji hao leo, nini ambacho umekiona?
Wachezaji wote mimi naamini kwenye Simba ni bora, ila tu ni mistake ndogo ya mchezaji ambayo mchezaji hawezi kuwa bora wakati wote. Ya hata awe Messi, Cristiano Ronaldo, wote hao inafika wakati mpira unamkataa. Lakini ninachosema ni kwamba kwa yote wachezaji wote ni bora, lakini leo wamedhihirisha ubora zaidi. Mtibwa walikuja kwa ajili ya kukamia. Kukamia kwao ndo kuliko waponza, kwa sababu timu yoyote inayokuja kucheza na Simba inakuja kwa ajili ya kukamia. Kwa hiyo unapokuja kwa kukamia, aidha ufanikiwe, aidha upoteze, ndo kama leo. Sasa kukamia kwao imewalia vigumu katika matokeo kwao. Na Simba ukiikamia ikiamua kucheza mpira wake, nadhani unaona walichokuwa nakifanya Mtibwa ni kuvamia wachezaji, sio kucheza mpira. Sasa wachezaji wetu ni watu wenye uweledi, wachezaji wakubwa wenye kuelewa. Kwa hiyo walishaona kwamba hawa mfumo wao ni kutuvamia. Sasa sisi hatuendi nao, sisi tunaenda kwa mpira wetu ambao tuliofundishwa, na ndio maana matokeo magoli 5 yameweza kupatikana.
Leo mmeondoka na pointi 3 muhimu mkiwakimbiza wapinzani wenu na watani wenu wa jadi Yanga. Baada ya hapa mnakwenda mkoani kucheza. Nini ambacho mnategemea kutoka kwa klabu ya Simba?
Mimi nachosema ni kwamba timu tuliokuwa nayo ni bora zaidi. Kwa hiyo hatuogopi sisi katika hizi timu za hapa. Na sisi tunachokifanya ni kwamba tunaonesha uwezo wetu. Nadhani leo hata timu iliyofungwa goli 5 imeridhika. Yaani timu yenyewe iliyofungwa goli 5 inatoka imeridhika kwamba tumefungwa, tumezidiwa, hatujaonelewa, hakuna goli hata moja ambaye timu imeenda kumlalamikia refa. Magoli yote yani wameridhika, wachezaji wanapeleka center, wanaanzisha mpira. Ni kwamba wameridhika na magoli waliofungwa. Tofauti na timu nyingine unazoona kwamba yani goli linafungwa, refa anazongwa na watu karibu ya 20. Yani ile ni goli za utata. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba sisi tumeshatoka huko. Sisi tuliko kuwepo sasa hivi ni tunaboresha timu iende ikashinde kwa uwezo wa timu, sio kwa uwezo wa viongozi. Kwa sababu kuna timu zinashinda kwa uwezo wa viongozi. Sisi tuko tofauti. Sisi tunashinda kwa uwezo wa timu yetu. Hii ndio uwekezaji ambao kauwekeza Mo Dewji, rais wa Simba Sports Club. Kwa heshima.
Nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
Leta nitume salamu kwa Mtibwa.
Yes.
Aonyoae mara nyingi, narudia tena, aonyoae mara nyingi akishupaza shingo yake huvunjika wala hapati dawa. Mithali 29 mstari wa kwanza. Mstari wa 15 unasemaje? Fimbo, fimbo, fimbo na maonyo huongeza hekima.
bali mwana aliyeachiliwa umwaibisha mamae. Hasa ile fimbo tumewatia watoto ili watuheshimu. Asante baba.
Mambo vipi?
Bana, mambo poa, niambie.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Kamati ya roho mbaya.
Ya, kwa majina naitwa Mau Mandia kutoka kamati ya roho mbaya, ni Vice CEO wa kamati ya roho mbaya Simba Sports Club.
Matokeo yametoka 5-0. Nini ambacho unajivunia kuhusiana na mchezo wa leo?
Mimi kwanza nashukuru kwa sababu timu imetoka kufanya vibaya kwenye mechi iliyopita hapo awali na tumekuja kwenye mechi hii tukiwa na matumaini makubwa, lakini pia tulitaka kurudisha ile ari. Yaani klabu inatakiwa irudishe ile ari ya mashabiki kuona kwamba tumepoteza si kwa kukusudia. Haya ni matokeo ambayo yanatokea kwenye mechi, kufungwa, kushinda na kusuruhu. Lakini unapokuwa unapata matokeo kama haya yana motivate kwenye mechi inayofuata. Kwa hiyo tunashukuru matokeo yametokea mazuri, lakini tu sio matokeo chanya bali hata ongezeko la magoli, kwa sababu unaona ligi yetu inavyoelekea sasa hivi hata magoli ni mtaji mkubwa sana. Kwa hiyo timu imefanya kile ambacho kilichokuwa kinahitajika na wamewajibika katika kile ambacho tulikuwa tunaamini wanaweza kukifanya.
Kuna wachezaji wamerejea leo na wamepata nafasi ya kucheza. Pengine viwango vyao unavionaje, lakini pia kuelekea michezo ambayo inafuata wana nafasi ya kuweza kuonesha ubora wao?
Timu kama ya Simba imeshatengeneza jedwali lake. Yaani wewe hata sasa hivi ukienda pale kama sio mfanisi, yani yenyewe tu inakuelezea kuna kwamba wewe hapa sio nafasi yako. Wachezaji waliosajiliwa wote wanaaminika kuona kwamba wanaweza kuisaidia klabu. Inapotokea any question, manake si kwa sababu hawana uwezo, inategemea na ukubwa wa mechi ama ukosefu wa mchezaji mmoja kwa umuhimu wake. First 11 ni first 11. Anapokosekana mchezaji kwenye first 11 anajulikana umuhimu wake, lakini kwa injury lazima apate replacement yake. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida. Wachezaji wote ni wa Simba na imani wanafanya kile ambacho kinachohitajika na wanafanya kwa wakati.
Sawa kabisa. Tukitazama leo kuna matukio yametokea ya kadi nyekundu mbili.
Yeah.
Kwa upande wako maamuzi ya referee ambaye amechezesha mchezo wa leo vipi, alikuwa sahihi?
Hiyo ni kazi ya referee, mimi siwezi kuingilia. Ninachoheshimu mimi ni maamuzi ya referee, kwa sababu mimi naweza kaa nikawa ni mshabiki, ni mwanachama. Matokeo tunayahitaji, lakini pale ambapo tunaona mwamuzi anakwenda fyongo, tuna haki ya kuongea. Lakini katika leo mimi sijaona kama kulikuwepo na changamoto katika masuala mazima ya zile kadi, kutokana kwamba ukijaribu kuangalia matukio ambayo wameyafanya hawa wachezaji ni matukio ambayo yanapaswa kuadhibiwa. Kwa hiyo mimi nisingependa kuingia deep kuongelea issue ya mwamuzi, lakini ninachoamini ni kwamba alipewa dhamana ya kuchezesha hii mechi na amefanya kile ambacho alichosomea, amefanya kile ambacho kinachostahiki na tunaheshimu maamuzi yake kama washabiki. Lakini kikubwa zaidi ambacho pia ningependa kutoa pongezi kwa viongozi, kwa sababu ukijaribu kuangalia leo kidogo kocha ameweza kurotate kikosi, na hivi ndivyo inavyotakiwa utengeneze kikosi. Wachezaji wanapokuwa wanakaa kwa muda mrefu wanapoteza ile chemistry yao au morali yao inapotea. Lakini umeona ingizo la Banda, umeona Victor Agban ambao mara nyingi tumekuwa hatuwaoni kwenye mechi kama hizi, lakini leo amepata nafasi. Yes, naweza kusema kwamba nampa congratulations coach kwa kujaribu kuangalia hivi ili kumtengeneza mchezaji pale anapokosekana mwingine, fitness yake inakuwa bado iko juu na anaweza kuisaidia. Nikikwambia hapo nyuma kidogo tulikuwepo na kocha mmoja Uchebe, miongoni mwa makocha ambao waliweza ku manage energy ya wachezaji ni yeye. Alikuwa anajaribu kumuingiza mchezaji mmoja badala mwingine katika kuweza kutengeneza energy yake endelee kubaki. Kwa hiyo hata hichi ambacho anachokifanya makocha wangu kwa sasa hivi nafikiri kina msingi zaidi na kinaweza kutusaidia kuendelea kulinda vipaji vya wachezaji tulivyokuwepo navyo na vile vile viweze kutusaidia katika mechi zijazo.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Neno jingine kwa mashabiki wa Simba, naomba tupunguze ule muhemko tuliokuwepo wengi. Sio kwamba labda napoongea kwa sababu niongea mimi, tumekuwa tukikimbilia kwenye media kwa sababu ya kutengeneza tu ile kacha ya kutokuamini baadhi ya wachezaji, ya kutokuamini baadhi ya viongozi kwa sababu tu ya matokeo. Wewe kama unaona mpira sio sehemu yako, wewe pumzika nyumbani, angalia, kwa sababu starehe ziko nyingi. Lakini kama unakuja na matokeo yako uwanjani ukiamini tu lazima timu yako itashinda, huu ni mpira bro. Lazima uwe na hayo matokeo ya kufungwa, kushinda na kusuruhu. Kama wewe unaamini kila ukija hapa lazima ushinde, wewe ungeendelea kubaki. Niliona kuna interview moja ya dadangu mmoja akasema mimi naumia, mimi naumia. Unajua kuna vitu vingine unapoongea, hebu jaribu kuwa na fact. Unaumia kwa kipi? Haya ni matokeo, timu zote ulimwenguni zinafungwa. Wewe ukaja hapa kwa mechi moja unaumia, mechi zilizobaki mbona usemi kama unasikia furaha? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba bado tunatakiwa tuheshimu mpira.
Tuheshimu na maamuzi yake na zile njia zake ambazo tunapaswa kuheshimu, ambao ni kufungwa, kushinda na kusuruhu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.